Yanga tunatambulisha mashine makao makuu Simba. Uchokozi ndivyo atakavyoweza kusema. Hii ni mara baada ya Yanga kusema kuwa safari hii itatambulisha mchezaji wao mpya kwenye makao makuu ya klabu ya Simba pale mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kauli hiyo ameitoa ikiwa ni muda mchache baada ya kukamilisha usajili wao wa kwanza wa kiungo Mudathir Yahya, na kuanzia Ijumaa watatambulisha mchezaji mmoja wa maana na mwingine wakitarajiwa kumtambulisha mwishoni mwa wiki ijayo. Akizungumza na Champion, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji ameweka wazi kuwa kabla ya dirisha dogo kufungwa rasmi Januari 16 mwaka huu, watakuwa wameshatambulisha wachezaji wao wapya wawili ambao tayari wameshamalizana nao na kilichobaki ni aina ya kuwatambulisha. Na nukuu maneno yake, kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, tutakuwa tumeshatambulisha wachezaji wawili wakubwa wa maana ambao ni wachezaji watakaoingia moja kwa moja katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuisaidia timu katika michuano mbalimbali ambayo timu itashiriki. Kikubwa kutoka kwetu kwa sasa ni kuona ni kwa namna gani tutaweza kuwatambulisha, ambapo ofisa habari wa timu hiyo na jopo lao wanafanyia kazi hilo, alisema kiungo huyo. Naye ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kwamba, na nukuu maneno yake, tuna wachezaji wawili wakubwa wa maana ambao tutawasajili kabla ya dirisha kufungwa, na hapa tunaangalia kwenda kuwatambulisha pembeni ya makao makuu ya watani zetu. Ndani ya wiki hii kuanzia siku ya Ijumaa tutamtangaza mmoja, kisha mwingine kabla ya dirisha kufungwa naye tutamtangaza, alisema Ali Kamwe. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.